Habari. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutujalia nafasi nyingine ya kwangu mimi na wewe mpendwa ambao unanisikiliza ili tuweze kuzungumzia tiba asili na mchango gani katika kuweza kuboresha afya ya binadamu. Na baada ya kusema hivyo, mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na uvimbe. Sawa? Nini chanzo cha uvimbe ndani ya mwili na ni kwa namna gani mtu ambaye amepata uvimbe anaweza akajisaidia kupitia nyanja mbalimbali za kuweza kutumia vyakula ambavyo ni matunda pamoja na mitishamba kwa ajili ya kuondokana na hayo matatizo ya uvimbe ambayo yanampata ndani ya mwili. Na baada ya kusema hivyo, ni lazima tuelewe kwamba hapa nazungumzia uvimbe wa sehemu yoyote ndani ya mwili. Sina category kwamba ni uvimbe wa sehemu fulani. Haijalishi uvimbe umekutokea kichwani, umekutokea kwenye shingo, umekutokea kwenye mguu, kwenye ziwa au sehemu yoyote ile. We want to know kwamba huu uvimbe unakuwa umesababishwa na kitu gani. Na huwezi, kabla tujaingia kwenye hii mada, ni lazima utambue, ili kuweza kuelewa mada ya uvimbe ni lazima uwe na uelewa wa kutosha juu ya mfumo ambao unaitwa lymphatic system, huu mfumo kiujumla. Na tunafahamu kwamba uvimbe unaweza ukawa na sababu mbili. Kuna uvimbe ambao huwa unatokea unakuwa kama a pocket of fluid, yani ndani unakuwa na kimiminika ambacho asilimia 75 ya kile kimiminika ndani inakuwa ni kama majimaji hivi, lakini asilimia kama 25 mpaka 20 inakuwa ni kama damu. Kuna aina huwa uvimbe unakuwa ni pocket of fluid, unakuwa umejaa kama kimiminika fulani ndani. Na kuna uvimbe ambao mwingine unasababishwa kwa zile seli kuanza kukua zenyewe na kujirundika na kutengeneza aina fulani ya uvimbe. Sasa uvimbe zote za aina mbili hizi ziko connected sana na huu mfumo wa lymphatic system. Kwa hiyo ili kuelewa uvimbe ni lazima tuanzie kwenye concept ya kuelewa kwamba mfumo wa lymphatic system ni kitu gani. Na tunaposema mfumo wa lymphatic system au kwa lugha ya Kiswahili naweza nikasema ni mfumo wa taka mwilini, unahusika sana sana na kukusanya takataka ambazo zinatoka kwenye cells, tunaita ni cellular waste, ambazo hizo taka zinakuwa ni tindikali. Na huu mfumo kwa kawaida huwa unatembea katikati ya seli moja na nyingine. Tunafahamu kwamba ndani ya mwili seli hazijashikamana kama chapati. Kati ya seli moja na nyingine kuna nafasi, na kitaalamu zile nafasi tunaziita interstitial spaces. Naomba niwaonyeshe hapa. Tuliweza kukuza seli na kuweza kuwaonyesha kwa namna hii. Sasa tunaposema interstitial spaces, hii ni seli, hii ni seli, hii ni seli, hii ni seli. Now hizi katikati, hizi nafasi kama unaziona kama ni barabara, zipo kati ya seli moja na nyingine, tunaziita interstitial spaces. Sasa hizi nafasi kazi yake ni kwa kuweza kuruhusu vimiminika vya aina mbili viweze kupitisha au viweze kupita kwa ajili ya kwenda kukutana na seli kila siku masaa 24 ya muda wako. Sasa kimiminika cha kwanza kinakuwa ni damu. Damu kazi yake ni kupeleka nutrition, kinapeleka chakula kwenye cells ambazo ni virutubisho, madini mbalimbali, antioxidant, napeleka hewa ya oxygen na kadhalika kwenye cells kwa ajili ya kwenda kutumika. Lakini zile seli baada ya kutumia vile virutubisho, madini, vitamin na kadhalika na kufanya taratibu zao kama cellular respiration na kadhalika, zina tabia ya kutoa taka. Sawa, zile ndo tunaziita cellular waste, takataka zinazotokana na seli. Sasa zile takataka zinaenda kuwa dumped, sawa, kwenye hizi nafasi. Sasa kwenye hizi nafasi kuna kimiminika kingine tunakiita lymphatic fluid, sawa, ambayo ni kimiminika ambacho ni kama majimaji, kinanatanata kama mafuta hivi, kwa ajili ya kuweza kukusanya hizi taka ambazo zinakuwa zimetoka kwenye cells, sawa, zinakuwa zimetoka kwenye hizi cells kama unavyoziona hapa kwa ukubwa. Sasa baada ya hivyo tunaona kwamba hizi takataka zinatakiwa zitolewe na lymphatic system kwa ajili ya kwenda kupelekwa kwenye vitu vinaitwa lymph nodes kwa ajili ya kwenda kumeng'enywa. Lakini sio tu takataka ambazo huwa zinatolewa na huu mfumo wa lymphatic system. Tunafahamu kwamba ndani ya mwili kuna kuwepo, kuna huwa yani taratibu, ili ukuaji uwepo ni lazima seli zizalishwe mpya. Ndio maana huwa zinapitia kwenye zile hatua nne ambayo inaitwa ni G1 phase, ambayo inasababisha ile seli ianze kujigawa mara mbili, inaingia kwenye S phase, inaingia kwenye G2 phase, inaingia kwenye M phase ambayo ni mitosis, inasababisha seli zako zinajigawa kuwa mbili. Lakini ile seli inaenda kwenye zile hatua nne mpaka hatua ya tano zinakufa. Hasa zinapokuwa zimekufa zinakuwa damaged, sawa, zinatakiwa zikusanywe, sawa, na kile kimiminika ambacho kinakuwepo kinaitwa lymphatic fluid ili kiweze kuja kuingizwa kwenye mfumo huu wa lymphatic system. Sasa huwa inapita huwa zile damaged cells, sawa. Kwa mfano labda kwa kuwa kuna seli ambazo zimeshaharibika zinatakiwa zikusanywe na lymphatic fluid, sawa, kile kimiminika kupitia hizi tunaita lymphatic vessels kupelekwa moja kwa moja kwenye hivi vinundunundu ambavyo unaviona ambavyo ni rangi nyekundu, tunaita lymph nodes. Hasa ndani ya lymph nodes kuna aina ya kinga ya mwili inaitwa macrophage ambayo inazalishwa kwenye spleen, bandama yako. Sawa, hizi macrophages wanapatikana kwa wingi sana kwenye hizi lymph nodes. Kazi ya hii kinga ya mwili ni kumeng'enya zile seli ambazo zinakuwa zimeshaharibika, tunaita ni damaged cells. Sasa unatengenezaje uvimbe? Wakati mwingine zile ambazo ni damaged cells zimeshaharibika kwenye sehemu tofauti tofauti, zimekusanywa kupitia hichi kimiminika ambacho inaitwa lymphatic fluid, moja kwa moja kupitia lymphatic vessels kuingia moja kwa moja kwenye hivi vinundunundu ambavyo tunaita ni kama septic tank za mwili, sawa. Kwa hiyo zikiingia moja kwa moja zinatakiwa zikutane na macrophage ambao kazi yao moja kwa moja ni kuact upon au kuneutralize au kumeng'enya, sawa. Wanafanya kitu kinaitwa phagocytosis, sawa, kumeng'enya zile seli ambazo zimeshaharibika. Lakini kinachotokea kama kuna upungufu wa macrophage kwenye hivi vinundunundu, moja kwa moja zile seli zitakuwa zinakusanywa, lakini zinakuja kujirundika humu. Yaani kwa maana ya kwamba ni sawa sawa na wewe nyumbani unakuwa na septic tank au choo ambacho kinakuwa kimejaa. Sawa, kwa hiyo kinaingizwa, lakini mle ndani hakuna bakteria kwa ajili ya kudecompose zile takataka ziweze kudidimia au kuoza. Kwa hiyo utakuta moja kwa moja lile shimo linajaa. Sasa the same thing kwenye lymph nodes unaweza ukakuta zinajaa, zile cells zinaenda kujirundikana mle ndani. Sasa zikirundikana mle ndani inaweza kusababisha hii lymph node ikaswell. Sawa, ikiswell kutokana na zile cells mle ndani kujaa na kutokuwa acted upon na hao macrophages, inakusababishia wewe kuanza kupata madhara na unaweza ukatengeneza uvimbe kwa namna hiyo. Lakini namna ya pili ambayo unaweza ukatengeneza uvimbe kwenye hizi nafasi ambazo tunafahamu kwamba tunaziita interstitial spaces. Sawa, kunatakiwa kuwepo na hivyo vimiminika. Cha kwanza ni damu, cha pili ni lymphatic fluid. Sasa kile kimiminika cha lymphatic fluid kinapokuwa kimetokea kimeganda kwenye hizi nafasi, sawa, inapotokea kile kimiminika kwenye hizi nafasi kimeganda kutokana na ulaji wa vyakula vya wanga, ambavyo vyakula vya wanga tunafahamu huwa vina tabia kuzalisha makamasi, tunaita mucus au glycoprotein acid kitaalamu. Yale makamasi yanasababisha kile kimiminika ambacho kinanatanata ambacho ni mafuta kiweze kuganda, kwa sababu zile ni tindikali. Makamasi ni tindikali. Sawa, tunaposema mucus kitaalamu tunaita glycoprotein acid, sawa, ni tindikali zile. Sasa tindikali tunafahamu zinapokutana na mafuta zinasababisha kuganda. Sawa, sasa kama zinaganda inamaanisha zile cells kama zitakuwa damaged kabla zijakusanywa na huu mfumo wa lymphatic system kuweza kuingizwa kwa ajili ya kwenda kumeng'enywa, utakuta zile cells zinaanza kuharibika kutokana na zile takataka kuganda humu ndani, humu pembeni. Sawa, sasa hii seli kwa ndani huwa ina kitu kinaitwa TP53. Sawa, ambacho ni kitu ambacho huwa kinasababisha seli inapokuwa imekufa, sawa, ina induce a specific type of signal, inasababisha iweze kutoa signal fulani ambayo inasababisha hii seli iweze kuingia kwenye hatua inaitwa apoptosis au cell death. Hii seli iweze kufa. Lakini inapotokea ile TP53 ndani imeharibiwa na hizi tindikali ambazo zinapatikana kutokana na zile takataka kuganda humu, sawa, hii TP53 inapokuwa imeshaharibika humu ndani ya seli, inaanza kusababisha hii cell iendelee kujizalisha. Kwa hata kama unapoenda kusoma mambo ya seli kwenye G1 phase, sawa, kwenye ile hatua ya kwanza kabisa ya seli inapoanza kuanza kugawa zile DNA structure na kuanza kujigawa, kuna kitu ambacho huwa kinakizuia seli inapokuwa imeshaharibika, iko damaged. Sawa, huu mfumo wa TP53 huwa unaamka na kuisababishia hii seli ianze kujiharibu. Lakini inapotokea kwamba ile TP53 humu ndani imeharibika kutokana na tindikali ambazo ni acids, kwa hiyo utakuta hii cell inaanza kujizalisha. Kwa hiyo ni seli ambayo imeshakuwa dhaifu, kwa hiyo inaanza kujizalisha kwa spidi kutokana haina tena muongozo wa ile TP53 ambayo inatakiwa iwepo ndani ya seli. Kwa hiyo ile pia inaweza kusababisha ukatengeneza some kind of a tumor like ambayo haivi, yani kwa maana seli ambazo hazifi. Sawa. Sasa that's where tunaona kwamba tunapata ule uvimbe wa kansa ambao tunaita malignant tumors, sawa, inatokana na utaratibu huo. TP53 inakufa, kwa ile seli inaendelea kujizalisha. Ndio maana tunasema cancer cells ni seli ambazo hazifi. Hazifi ni kwa sababu gani? Hazina utaratibu wa ile TP53 ambayo huwa inaiambia seli iweze kufa. Sawa, na ni kwa sababu gani? Kwa sababu lymphatic fluid imeshindwa kuzikusanya zile seli ambazo zinakuwa zimeshaharibika. Kwa hiyo utakuta ile seli inabaki pale pale, kwa hiyo inaanza kujitengeneza. Yaani kama ni mtoto ambaye ni mbaya anazalisha watoto wengine ambao ni wabaya, mwendelezo. Kwa hiyo utakuta ni uvimbe ambao unakuwa. Now with that being said, ni lazima ili kuweza kuondokana na haya matatizo ya uvimbe kama tulivyoona sehemu mbili, sawa, ni lazima oh, sorry, kabla tujaenda huko tuangalie hatua ya tatu. Na hatua ya tatu, uvimbe unaweza kutengenezwa ambao ule ni wa maji maji. Inapotokea kwenye huu mfumo wa lymphatic fluid, sawa, kumbuka kile kimiminika ni maji maji ambayo yana kama ni mafuta mafuta, sawa. Inapokuwa imetokea kwamba huu mfumo uko blocked, sawa, uko blocked sehemu fulani kutokana na Labda ulaji wa vyakula mbalimbali kama vya wanga, ulaji wa nyama ambao unatengeneza tindikali ndani ya mwili, au figo ambazo haziwezi kuchuja. Kwa utakuta huu mfumo unapata kitu kinaitwa stagnation au tunaita lymphatic stagnation. Kwa hiyo inaweza ikaenda ikafika sehemu, kwa sababu kutokana na, yani sasa na wewe mpira umeuziba mahali, kama umeuziba mahali na huku maji yanazidi kuja, what do you think will happen? Utakuta zile hizi lymphatic vessels zinaanza kutanuka na kukua. Sasa ile pia inaweza kutengenezea aina fulani ya uvimbe tunaita pocket of fluid. Ndio ule uvimbe ambao unaukuta ndani ndani unakuwa na maji maji, damu kidogo, lakini unakuwa na maji maji mengi, sawa, kama ovarian cyst tunaziona na vitu vingine, sawa. Sasa uvimbe wa namna hiyo unakuwa umesababishwa na lymphatic stagnation. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba uvimbe wako umetokana na kitu gani. Naweza nikafanya summary kwa namna hii. Uvimbe wa kwanza unatokana na zile seli zinasafiri moja kwa moja mpaka kwenye lymph nodes, lakini hazikutani na macrophages kwa ajili ya kuweza kumeng'enywa ili ziweze kutoka kupitia mfumo wa figo. Zinasagwa, zikishasagwa zinaenda kutupwa kwenye mfumo wa figo kwa ajili ya kuchujwa na kuweza kutoka nje kupitia njia ya mkojo. Now ningependa niwaonyeshe karatasi moja ya mtu ambaye alikuwa anachuja figo zake. Let me see. Sasa kama zikishasagwa, sawa, zikishameng'enywa ndani ya lymph nodes, zikiwa zinatoka kwenye mtogo utaona kama sediments, utaona kama takataka. Ndio maana mkojo wako wa asubuhi utaanza kuona hichi kitu, sawa. Kwa mtu ambaye ana uvimbe, huyu ni kati ya client yetu mmoja alikuwa anafanya hii procedure, akaamua kuchukua picha kwa ajili ya ukumbusho, sawa, kwa kitu ambacho tulikuwa tumemfundisha. Then baada ya hapo utakuja kuona kwamba uvimbe wa aina ya pili unasababishwa kutokana na hii lymphatic fluid, kile kimiminika kinakuwa kimeganda kuzunguka cells, sawa, kimeganda. Sasa kama kimeganda, seli zinashindwa kutoa taka, zinapata constipation, zile taka zinabaki ndani. Sasa na wewe unapokuwa unashindwa kupata haja, kwa seli pia zinashindwa kutoa taka zake ili ziende kutupwa kwenye mifumo ambayo inahusika na kutoa taka. Kwa zile taka zikibaki ndani zinaharibu kitu kinaitwa TP53 ambacho kina tabia ya kutoa signal maalum kwa ajili ya kuweza kuisababisha seli iweze kujiua, kitaalamu tunaita apoptosis. Kwa hiyo utakuta ile seli inashindwa kufanya hiyo kazi kwa sababu TP53 inakuwa imeathirika na zile taka humu ndani kwa ajili ya ile cellular stagnation au constipation. Sawa, kwa hiyo utakuta ile seli inaanza kujizalisha. Na uvimbe wa tatu ambao nataka tumalizie hapa ni uvimbe ambao unasababishwa kutokana na kitu kinaitwa lymphatic stagnation. Hasa lymphatic stagnation ni kwa maana ya kwamba figo zinapokuwa zinashindwa kuchuja hichi kimiminika ambacho kinaitwa lymphatic fluid ambacho tumekiona ambacho kinapatikana kwenye huu mfumo wa lymphatic system. Kwa hiyo utakuta moja kwa moja kwa sababu haziwezi kuchuja, kwa kile kimiminika na zile takataka zinabaki ndani, tunaita lymphatic stagnation. Sasa zinaanza kuaccumulate ndani kwenye different places. Sawa, sasa zinapoanza kupata accumulation au kusababisha ile accumulation kwenye different places, ndipo ambapo unaanza kupata hizi pocket of fluids. Sasa pocket of fluids kama ikitokea kile kimiminika, as we know kwamba kuna hizi interstitial spaces, sawa, kwa sababu ya ile stagnation au kutokana na figo ambazo hazichuji, ni sawa na mtu ambaye upeleki maji nyuma wala mbele, sasa unakuwa umebakia pale. Kwa hiyo utakuta around the cells, sawa, kile kimiminika kinakuwepo humu ndani, kwa hiyo kinatengeneza a certain kind of kama aina fulani ya pressure kutokana na hichi kimiminika hakiendi kuchujwa. Sasa kama hakiendi kuchujwa, it means kitaanza ku revolve around the cells. Ikitokea kimezunguka baadhi ya seli na kuweza kufunga kile kimiminika ndani, kwa sababu kumbuka chenyewe kazi yake ni kukusanya zile tindikali. Kwa hiyo inaweza kusababisha kuanza kutengeneza huo aina huo uvimbe ambao ndani kama kuna kuwepo kuna seli ambazo zina revolve ndani ya huo mfuko, basi inaweza kusababishia ukapata cancer cells au tunaita ni damaged cells, ambazo ukienda kufanyiwa kitu kama biopsy, wakichomoa pale, wakienda kuchoma na kuchukua kile kinyama, wakienda kukipima ule uvimbe, wanaweza wakakuta seli ambazo zimeharibika kutokana na hichi kimiminika ambacho kinakuwa kimeenda kujikusanya katika maeneo yale ambayo tunaita ni lymphatic stagnation. Na kutokana na hayo, hebu tuangalie ni namna gani tunaweza kujisaidia pindi ambapo tunakuwa na uvimbe. Na njia ya kwanza ambayo unaweza kujitumia katika kuondoa uvimbe wa aina yoyote ule ndani ya mwili, cha kwanza ni kufunga. Hasa fasting ndicho ambacho tunaita kitaalamu. Na fasting sisi kama wataalamu wa tiba asili tunaita it's a nature's way of operating without using a knife. Yaani ni njia ya asili ambayo unaweza ukaitumia kufanya operation bila kutumia kisu, kama vile ambavyo medical doctors wanafanya. Kwa hiyo what you can do ni kwamba tunafahamu au ninachotaka kusema ni kwamba faida ambayo unaipata pindi ambapo unakuwa umefunga, unapata faida ambayo inaitwa autolysis, sawa? Au kwa lugha nyepesi ni self digestion. Yaani mwili wako unapokuwa umefunga unaanza kumeng'enya zile seli ambazo ni dhaifu, sawa, kabla kuanza kuathiri mifumo yako ya seli nyingine ambazo zina afya. Kwa hiyo inaanza kumeng'enya zile seli zako ambazo ni dhaifu, ndio maana tunaita autolysis process au self digestion, sawa, na kuanza kuziondoa. Sasa inamaanisha pale ambapo una uvimbe especially ambao umetokana na kukusanyika au kuwepo kwa zile seli ambazo zimekuwa pale ambazo zimeharibika, ambazo zimetokana na kuto kuwepo kwa TP53 kama ambavyo jinsi nimeelezea mwanzo, utakuta moja kwa moja zile seli au ule uvimbe unaanza kupungua. Sasa hiyo ni njia mojawapo, fasting process. Lakini huwa tunashauri watu wanapofunga watumie sana sana juisi ya zabibu, sawa? Tunaita grapes. Hizi zabibu ambazo tunaziita ni za kijani zinapatikana Dodoma kwa hapa Tanzania. Kwa ukizipata zile au ukizipata zile zabibu ambazo zina rangi ya dark purple, sawa, ukawa unazitumia, unafunga pamoja na kutumia zile juisi kwa muda mrefu. Kwa utakuta baadhi ya uvimbe unaanza kuswell, yani unaanza kupungua, unaanza kucontract, unapungua, unapungua, unapungua. Ukiacha vyakula vingine, kwa sababu tunafahamu unapokuwa na uvimbe na unapoenda kutumia kwa mfano kitu kama maziwa, uvimbe unaongezeka. Kwa hiyo it's much better ukaanza kupunguza vyakula vingine, ukaanza kuingia kwenye hizi taratibu za asili kama hutaki kwenda kufanyiwa operation. Kwa hiyo anza kufunga, lakini unapokuwa umefunga tumia hii grape juice, sawa, kwa ajili ya kuanza kupunguza zile takataka na kuleta hydration kwenye lymphatic system. Na kinachofuatia pia unachotakiwa kukifanya, unatakiwa utumie mitishamba. Sisi tunayo mitishamba ambayo inaweza kusaidia kuimarisha na kuleta flow inayotakiwa kwenye hichi kimiminika ambacho ni lymphatic fluid ambacho kinapatikana ndani ya mfumo wa lymphatic system. Na tuna lymphatic formula ambayo inaweza kabisa kukusaidia kuleta flow ambayo inatakiwa, ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuboresha afya yako. Na tunafahamu kwamba watu wengi ambao wanapata shida kwenye lymphatic system wanaweza wakapata matatizo mengi. A lot of symptoms zote ambazo tunazifahamu zinatokana na kuto kuwepo na ufanyaji kazi bora wa huu mfumo wa lymphatic system. Kwa hiyo ili kuondoa uvimbe, you have to look the first thing, nenda kwenye fasting, funga. Sawa, ukishafunga hakikisha ule muda wa kufungua unapata grape juice. Sawa, unapata grape juice yako nzuri at least lita 1 mpaka nusu lita ambayo haijatiwa sukari wala chochote. Sawa, unaisaga na kuweza kuinywa. Ina uchachu fulani, lakini don't worry about it. Ile yote inasaidia kwa sababu ni acid, inaenda kusaidia kuanza kuact upon the tumor, kuanza kusuppress ule uvimbe na kuleta hydration kwenye lymphatic system ili ule uvimbe uweze kutoka. Na kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya kama ule uvimbe umesababishwa na kukua, yani zile seli ambazo zimekosa TP53 zimeanza kuzaliana kwa wingi na kutengeneza aina ya uvimbe, basi unaweza ukatumia lymphatic formula yetu ambayo tunayo, ambayo ina mimea kama pork root kwa ajili ya kuweza kukusaidia kubust out tumors, kuondoa uvimbe ambao upo ndani ya mwili. Na utambua hii miti shamba au mimea ni hii ambayo tunaitumia katika jamii yetu kila siku. Na sisi tumeweza kutumia muda mrefu wa tafiti ya kuweza kujua ni mimea ipi ambayo inaweza kumsaidia mtu kuweza kuondoa uvimbe. Na utambua njia za asili katika kuondoa uvimbe sio kitu ambacho kinaweza kutokea kwa haraka. Ni kitu ambacho kinaenda taratibu, lakini you have to bear with the process taratibu. Kama hutaki kwenda kufanyiwa upasuaji wa kisu, basi ni lazima ufuatilie hizi hatua ambazo ninakwambia. Uende kwenye high fruit diet, uanze kula matunda, sawa, ubadilishe mfumo wako wa kula, acha kula vyakula vya wanga, protini na kadhalika. Kama unakunywa maziwa, acha moja kwa moja kwa kipindi hiki ambacho unaanza kufanya matibabu mpaka pale pindi ambapo tunakuwa tumeondoa uvimbe, sawa, ili kuweza kuleta hydration na kuweka electrolytes ambazo zinatakiwa kwenye cells na kuweka nishati ambayo inatakiwa ili uweze kuwa na afya bora, ili mwili wako uweze kuondoa ule uvimbe kupitia mifumo mbalimbali ambayo inahusika na kutoa ule uvimbe kama lymphatic system pamoja na figo kwa ajili ya kuchuja zile taka ziweze kutoka. Na kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya ni lazima pia utumie mimea mitishamba kama jinsi ambavyo nimesema, badilisha mfumo wako wa kula, then ingia kwenye hizi hatua, funga pamoja na kutumia juisi hiyo ya zabibu ambayo nimeielezea mwanzo. Zabibu ziko za aina mbili, unaweza ukatumia zile za green, zile za kijani ambazo ni bora zaidi. Kama ukikosa zile kutokana na gharama na misimu, unaweza ukatumia hizi zabibu ambazo tunazifahamu tunaita ni dark grapes, sawa, zile ambazo zinakuwa na rangi ya zambarau. Kwa ukizitumia zile kwa muda ambao unatakiwa pamoja na mitishamba ambayo inapatikana katika kituo chetu, hakuna uvimbe ambao unaweza ukabaki ndani ya mwili wako, na nakuhakikishia unaweza ukapata afya yako tena, ukawa na afya bora, ukaondokana na matatizo ya uvimbe. Lakini unapokuwa unafanya bila utaratibu maalum, unachanganya labda vyakula vingine pamoja na kula matunda, hautaweza kufix tatizo lako la uvimbe. Kwa hiyo ni lazima, haijalishi uvimbe uko sehemu gani, all of this ni lymphatic stagnation. Kwa hiyo cha kufanya ni lazima ufuate taratibu ambazo tunakuwa tumekuelekeza ili afya yako iweze kuwa na ubora. Na unaweza ukanipigia simu kwa ajili ya maelezo zaidi 0686 18 30 00, au unaweza ukawasiliana na sisi Green Acres House Tunapatikana New Bagamoyo Road karibia na Victoria. Karibu tuweze kukusaidia, au kama una uvimbe wa sehemu yoyote ndani ya mwili, tupigie, tutakueleza kwa utaratibu sababu yake ni nini, au unaweza ukaja ukaonana na mimi ili niweze kukusaidia ili uweze kuondokana na haya matatizo ambayo yanaweza kukupata, ambao ukiacha uvimbe kwa muda mrefu tunajua unapata madhara mbalimbali, especially ule uvimbe unaweza ukaanza kubadilika na kuanza kuwa malignant, ukaanza kutengeneza aina fulani ya kansa, sawa, au saratani, kutokana na kuwepo kwa zile tindikali ambazo zinakuwa zimejibana ndani ya ule uvimbe. Kwa hiyo ni bora sana ukafuatilia na ukachukua hatua mapema ya kuanza kujifanyia matibabu kupitia njia za asili. Karibu sana.